KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishuamini ule mtangazaji nayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Na leo niko naye Spy, nitaishi naye kwa dakika chache. Kama mnavyoona tupo location na mambo kama haya, nafikiri mnaelewa sana yani kila kitu ambacho kinaendelea. Niko na Spy na tuko location na hapa kunafanyika vitu vikubwa sana, lakini kuna kitu ambacho niliona kama nikikosa kukujuza itakuwa sio poa, maana kila siku nakuwa na Spy location, lakini hichi kimekuwa na utofauti mkubwa. Spy, mambo vipi?
Poa poa.
Ni aje?
Salama.
Tupo location, labda ngoma hii inaitwaje?
Dunia.
Inaitwa Dunia Spy, na kidogo tunakuona upo serious sana leo, shida nini?
Ya kazi yenyewe ni ya serious, ndio kwa maana imenibidi niwe serious.
Ndio.
Yeah.
Sintofahamu zozote zilitokea ama ndo tu, bado tunaendelea vizuri?
Hamna, bado tunaendelea vizuri. Nafikiri kazi iko poa tu.
Ndio.
Yeah.
Kwenye hii dunia tuliona kuna uhalisia wa ukoloni ndani yake. Sasa kwa upande wako una lipi la kutuambia?
Yeah, mimi tu niwaambie kwamba nafikiri ni idea kubwa. Na kazi ni kubwa, madogo wana talent, wanajua kuandika, wanajua kuimba na naamini watafanya vizuri katika mazingira yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tu mimi ningeomba watu wawapokee tu vizuri ya.
Ndio. Spy, labda tujue hili kundi linaitwaje, na kidogo tuliwasiliana na madogo tushafanya nao hapa, wametuambia kuna kitu unakijua kutokana nao madogo.
Kundi linaitwa Vibrations.
Ndio.
Yeah, na mimi ndo kama kiongozi wao tuseme hivyo.
Manager. Kwa nini madirector na watu baadhi hadi ma presenter mnataka kuwa ma manager wa wasanii?
Ni kupush tu watu tu, tunawashikilia tu kwa sababu wana vipaji na tukuze tu muziki wa hapa kwetu ufike sehemu.
Ndio. Sio kwamba madogo walikuja kwako kwa kuona watakuwa wanapata video za bure na vitu kama hivyo.
Yeah. Mtu anaweza akaja hivyo afu nikamkataa. Kwa hiyo mtu akija kwangu na kusema eti kama niwe namshuti kwa sababu niwe nafanya kazi za bure, naweza nikamkataa. Lakini kwa mimi niliwapenda kwanza. Niliwapenda na maana tumeanza tokea awali kabisa, nafikia hata ni miezi hata 8 mingapi.
Ndio.
Wapo ndani tu, yani wako chini tu hapo, wana audio nyingi sana mpaka sasa hivi, hazikosa hata 20.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka tumeanza kufanya kazi na tumeanza kushuti. Kwa hiyo mimi nishakaa nao na nikawaangalia, nikawachunguza na nimeona wanafaa kuwa na mimi kwenye kazi.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Hao madogo tumefanya nao na madogo walionekana Masterfly brand hapo nyuma kidogo, ilikuwaje?
Yeah, nafikiri awali walichukua na Apply Thomas, walikuwa wanafanya naye kazi kwenye kundi yake.
Yes.
Lakini sijui kama kulitokea kitu gani. Unajua kundi hapa kwetu unaweza kufungua kundi baada ya mwezi zinaisha.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni kutokuwa serious kwa manager labda. Aidha watu wanafungua tu kundi kwa sababu wamelala tu na kuamka, acha tufungue kundi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo walikuwa kule lakini wakatoka tena likaisha, yani kundi liisha. Sasa nikaona si vibaya mimi nikiwachukua niendelee kuwapush.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri Spy. Kule mwanzo walikuwa hawana mkataba wowote mpaka waje huku, maana nafikiri wakionekana wameanza ku trend nini, wale mameneja wa zamani wataweka mkono.
Kwanza hiyo ni kweli kwa sababu unajua kila mtu akianza sio kila mtu ambaye waga anamkubali. Maana hata founder alivyoanza wengi tu walikuwa wanamdharau, maana alikuwa kwenye family gang, wana maana ni mtu wa kawaida, lakini alivyotoboa kila mtu alikuwa anataka amsimamie kwa sababu wengi tuko hivyo wabembe. Kwa mimi naamini pia madogo kwa sababu wana uwezo na mimi nitawashikilia na nitawafikisha sehemu. Kwa mimi naamini watu watakuja tu wengi. Na kuhusu masuala ya mikataba nafikiri mimi si nikaweka mikataba na madogo.
Ndio.
Hapana. Kama wataamua kwa sababu wamekuwa huko mbeleni wanigeuke basi wananisaliti, maana unajua kufanya usaliti hapa ni kitu ambacho ni easy. Tunaweza tukasalitiana sisi wote tu. Kwa hiyo mimi ndo ambaye nimemiliki account, nimefungua mimi. Kwa kama watanisaliti, wananisaliti, natafuta wengine watengeneza, napiga nao kazi moja kwa moja. Yeah.
Mpaka muda huu Vibrations ina kama subscribers ngapi?
Naweza nikasema ni kama 100 na vitu. Na hii ndo kazi yao ya kwanza, japokuwa kuna kazi ambayo ilipostiwa ambayo ni ya birthday. Ni kama vile tu tulipewa hela waingie studio tu wamwimbie tu mtu.
Yeah.
Lakini kazi ambayo ni ya kwanza kufanya ndio hii ambayo tunaishoot leo, ambayo ni ya Dunia, na ndio kazi ambayo itakayowatambulisha kwenye game ya Nyarugusu kama kuna wasanii wengine ambao wameanza kazi. Hii ambayo tunaifanya leo.
Ndio.
Yeah.
Kipi unawashauri sasa kama uwe kama manager, usiwe kama director hapa kwa muda huu, uwe kama manager wa wasanii sasa, unawashauri nini wote ambao kidogo wanamenejiwa na wale ambao unawamanage wewe?
Kwanza watulie na wasiwe na tamaa ya haraka. Maisha yale ya kuwahi kuwa, yani wawahi kuwa kama wengine ambao washawatangulia. Na wakati muda bado. Kwa sababu pupa ndo ambayo waga inafilisha watu.
Ndio.
Kwa sababu Kwa sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanapenda kwa sababu Nyago yuko hivi na hivi, acha na mimi nianze muziki ili kesho, yani kama ni baada tu ya wiki mbili au za mwezi anataka niwe kama Nyago. Pia kitu kingine ni dharau. Jishushe kama bado umeanza, hata kama kuna mtu ambaye ni mkubwa kwako kwenye game, tulia. Sawa? Na japokuwa hata naweza nikawashikilia mimi nikawa brand wakawa kabisa wasanii ambao kidogo wana jina. Wasina zile dharau ndo wanaanza kusaka kujifanya brand, tushakuwa wasanii hivi na hivi, hapana. Masuala kama hayo waga yanafisha sana wasanii na unakuta baada ya muda tu unazima. Yeah.
Okay, vizuri sana Spy. Ni kitu gani ambacho kilikuaminisha kwamba hawa vijana wanafanya vizuri?
Mimi nafikiri nimekaa nao, mimi nilikuwa na studio ya audio, ya kurekodi audio. Na madogo walikuwa wanashinda pale studio kwangu sana tu kila siku. Sawa, walikuwa wanasaidia baadhi ya wasanii kuwekea backing vocal. Madogo nimekaa nao hata muda wa miezi ya kutosha kabisa, hata miezi 8, yani karibuni mwaka. Wanarekodi tu nyimbo tu. Kwa muda wote ambao niliishi nao mimi nimeshawa text na nikaona hali zao na nikaona wanafaa kuwa na mimi.
Ndio.
Kwa muda ambao tulikaa nao watu wa mwaka wanarekodi nyimbo na mpaka tumeanza kazi mwaka huu. Kwa mimi nimeridhika kabisa na nimeona wanafaa kuwa na mimi kwenye kazi.
Ndio. Dunia ilikuwa ni idea ya nani? Ilitoka kwa manager ama madogo waliandaa ya kwao wakasema tunafanya hivi?
Nafikiri madogo wanaandaga idea zao tu wenyewe. Alafu wananiletea mimi kuna 1 2 3, kama nitakuwa na kucomment na kusoa basi. Lakini tukiwa wale manager tunawapangia wasanii muimbie hiki hivi na hivi. Wasanii watakuwa wanafanya hivyo lakini hawatakuwa wanaridhika. Kwa hiyo bora tu tunawachia wasanii wanafanya idea zao wenyewe. Wewe tunakuwa pale unakagua, unakosoa basi. Yeah.
Nyuma ya Spy labda kuna mkono mwingine ambao umeshikilia vibrations labda.
Nyuma sipa kuna mkono, na kama kuna mkono ambao unaweza ukataka kuja ili tuungane tuwafikishe madogo sehemu, waje tu tujiunge, tuwasupport wadogo zetu ya.
Ndio. Ndio. Okay, labda sasa umesema vitu vingi umezingatia kutoka kwa uaminifu na nini na nini. Vitonga sasa, wewe ni mzee wa vitonga, madogo au unawaelewaje au kwa ajili ya vitonga?
Kwanza hivi kama ni vitonga pia wanakutana na mzee wa vitonga.
Yes.
Kwa watanyoka tu. Watanyoka.
Ndio.
Mimi nikikwambia fanya hivi unafanya.
Ndio.
Mimi ndo ambaye nakucontrol. Kwa hiyo natakiwa ni team mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri nitawaweka kwenye hali ambayo mimi nataka wao wasanii wangu waishi hivi ili wafike sehemu.
Ndio.
Yeah.
Kwa mahesabu ya vitonga kwa upande wa Spy wasahau.
Wasahau, lakini zile haki ambazo ni haki kama za msanii anatakiwa apate kina hicho atakuwa anapata.
Yeah. Yes.
Bando kama tunaupload nyimbo kesho, bando, kula location, yani vitu kama hivyo, yani lazima watakuwa wanavipata kabisa.
Ndio.
Yeah.
Wasanii wengi wanalalamika kwamba mameneja hawaachii muda, yani hawafaidiki chochote kwenye muziki. Yani ikiwa ni kwamba kuna pirika pirika za video ndo ananunuliwa nguo nini, lakini ule muda wa kwamba msanii achukua kwanza 200,000 hiyo enjoy hii haina uhusiano wowote na muziki wetu. Hawapati kutoka kwenu nyie mameneja. Una kipi cha kuwashauri sasa wasanii ambao wanadai kitu kama hichi?
Unajua mameneja tuko tofauti tofauti.
Yes.
Na sisi tunaweza tukasema sisi sio mameneja, sisi ni masupporter tu, tunawasupport.
Yes.
Maana ukiangalia uhalisia wa muziki, ambaye anastahili kumlipa mwenzake ni msanii katika kazi ya sanaa.
Yeah. Ndio.
Msanii ndo ambaye anaga anamlipa manager.
Ndio.
Sasa wakiwa eti kama mimi nakuingiza location, na kuingiza studio, na kununulia nguo, na kulisha kila kitu, na kubrandi, unatoka unakuwa na jina. Tena unataka hata mimi nikulipe. Alafu hivi imagine account haijaanza kulipa. Sababu hatutoelewana.
Kwa hiyo wasanii wasifikirie kitu kama hichi kwenye maisha yao yote, wajue kwamba wenyewe ndio walitakiwa kuwa na walipa. Kwa hiyo kama iko kinyume na hivyo wavumilie hali ambayo inaendelea.
Yeah, hiyo ndo kawaida. Na labda kwa wengine kuna mikataba yao mingine ambao wametengeneza na wasanii wao, lakini mimi kwa wasanii wangu naweza nikawaelesha hicho kitu waelewe.
Ndio. Na wale wengine wasanii ama wale wa manager ambao wanalipa wasanii wapo kinyume na sheria ama waendelee vile kwa kuwa wana hela nyingi.
Ndio kwa maana nilisema kila watu wako na mikataba yao. Na labda kuna maana kama wanalipana, huenda kuna kitu ambacho waliongea ili wao wanalipana tufanye hivi na hivi.
Ndio.
Inawezekana.
Okay, vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Ni aje?
Safi.
Tumekaa muda mrefu hapa na fanya fanya na Spy na nini na nini. Naona wewe ni moja kati ya genge ambazo tumekutana nazo hapa. Mmekuwa wengi sana. Hivi kiujumla mnakuwa watu wangapi?
Si tupo watu 10.
10.
Ya.
Hivi majina ya watu 4 unaowajua kwenye kundi yenu ukianzana na wewe?
Ya, mi jina langu halali, jina la nyumbani naitwa Asumani, lakini jina langu ya, lakini jina langu la ujana naitwa Patrol Mwangalusukula,
Yes, Sheikh. Ni mwezi mtukufu Sheikh.
Patrol Mwanga Lusukola.
So unaweza ukafupisha unaita Lumwanga au unaita Lusukola, zote ni jina zangu.
Yes. Vizuri sana. Wa pili?
Ya, wa pili anaitwa Diswe Mnyama ambaye ni Sheikh Swedi na anajitapa kwa Diswe Mnyama.
Ndio. Yeah. Yes.
Ya.
Watatu?
Watatu anaitwa Van 55 Tolo.
Yes.
Ya.
Okay, na wanne?
Wanne anaitwa Playboy.
Yes, Playboy. Wengine tutawafahamu tu ikiwa tunaendelea kukutana nao kama location kama hivi. Na genge lenu hili lilianza kipindi gani? Maana tunaona mmetrend sana kwa hizi siku za karibuni.
Ya. Genge letu lilianza muda. Ya, lilianza muda lakini tuseme limetrend tu hizi siku mbili, lakini tulianza kuaso kitambo.
Ndio. Muda sana.
Ya.
Una lipi la kuambia wale vijana ambao wako nyumbani hawajishughulishi na chochote labda cha kupata hata 100 100, 200?
Ya, mimi nawaambia tu wakazane, wasikate tamaa, maana na sisi hatukufikiriaga kama tunaweza tukafika sehemu kama hii.
Ndio.
So wakazane, wapambane, wasikate tamaa kabisa.
Ndio. Kuna moja kati ya kitu ambacho najiuliza sana kutoka kwa Spy, nimuulize tena. Hii ilikuwaje kwamba hii genge sasa tumekuona imekuja ghafla hivi afu Spy anakuwa Bennett na hii genge sana sana sana, kuna mikataba gani inaendelea?
Nafikiri tupo hapa kwa sababu ya kupushi vipaji katika mazingira yetu ili sanaa yetu ifike mbali na ifike sehemu. Hapa ni vijana ambao wana haki na wenyewe ya kupata kidogo kidogo kile tunakuwa tunawagaia riski kidogo kidogo, vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo ni genge ambao nilikutanishwa nao na Kizoboi, nilifahamiana nao kwenye kazi ya Kizoboi ya Maadui. Ndio nikutanishwa nao, tukakaa chini tukaongea. Kwa nikaona si mbaya niwe naendelea kufanya nao kazi, niwe na wapush. Kwa tunapushiana, maana wao wananisaidia sana kwenye kazi zangu sana tu. Pia hata mimi nakuwa nawapush kwa kidogo kidogo ambacho tunapata, tunagawa riski, wanapata hivyo. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru kwa sababu ni watu ambao wananipush sana kwenye kazi zangu, wananiheshimu na waheshimu, wananisaidia. Kwa hiyo nafikiri tutafanya mengi tu nao, na kila kazi mimi nakuwa nawashirikisha kwa sababu hata ile kidogo kidogo ile ya riski na wenyewe wao wanaipata, wananunua bando, wananunua sabuni hivyo na hivyo.
Hivi hujawahi kukutana na zile comments za kwamba ni hawa hawa ndio tunawaona tu, yani hakuna mabadiliko ya watu kwenye video na vitu kama hivyo?
Mabadiliko ya watu yapo.
Yes, ni genge ile ile tu kwamba tukihitaji kitu fulani tunaona genge, tukihitaji location fulani tunaona genge.
Lazima nitakuwa natumia genge yangu, maana ndo kama genge yangu mimi. Kwa hiyo siwezi nikatoa hela nimpe mtu mwingine ambaye na kati genge yangu iko hapa. Sawa, nichukue hela niite genge ya Makere ije huku na kati genge yangu iko hapa. Kwa sababu hata kama imagine, hata kama kazi yangu ya wasanii wangu, nikiwa hapa ni kazi ya wasanii wangu, kuna moja mbili tatu watanipush. Lakini hao mbali nikiwaelewesha waweza wakaelewa. Kwa hiyo lazima tuendelee kufanya kazi na hao wa kwetu ambao tutaelewana nao kwa hela, kwa bure, tunasaidiana hivyo hivyo.
Na wewe unawapiga vitonga she.
Hapana.
Kuna vitonga hapa ndani.
Hakuna vitonga. Unajua kazi za vitonga zishaisha. Kazi zile za ushikaji zishaisha. Kazi zile za tunajuana tu mimi ni spy ni waendesha watu zishaisha. Unajua hivyo wamekuja hapa walikuwa na kazi zao. Kuna wengine wanafunzi, kuna wengine wako hivi na hivi. Lakini wameacha kazi zao, wamekuja huku kunisikiliza mimi, wameniheshimu, tunafanya kazi. Sasa ndo wafike tu wale mara wasili na warudi tu bila kupata hata kidogo. Inakuwa haipendezi. Yeah, haipendezi kabisa.
Okay, vizuri sana. Tumeongea mengi sana. Neno moja tu kwa Vibrations na pia kwa mashabiki zetu wa Kasaco TV, pia mashabiki wa Spy Director.
Mashabiki wa Spy Director mimi nazidi kuwafurahisha kwanza. Nafikiri washa enjoy hapa nyuma, kazi kubwa kubwa kibao zimetoka, wameenjoy, wamefurahi. Lakini pia mwaka huu ni wa kwetu, tumeushikilia mikononi. Nafikiri taji letu tuko nalo, hakuna kuja kulipokonya ya. Na kuhusu Vibrations, nafikiri ndo kazi zinaanza. Kwa hiyo hao madogo ni vidudu. Ni vidudu wengine kabisa. Kwa hiyo wajipange, wajipange mwaka huu kabisa. Watawaona na watapiga hatua, watafika sehemu. Kasaco TV nafikiri tuzidi kuifuatilia kwa sababu inatuhabarisha, inatuletea habari za hapa kwetu mbalimbali. Ya, tuzidi kuifuatilia tu, tunawapenda sana. Ya.
Vizuri sana, mnapata habari kutoka kwa mnyama huyo hapa anaitwa presenter Pilato. Jina la utani hilo, nafikiri watu wameliona. Niseme tu asante kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kipindi chetu hichi. Tumezungumzia sana Vibrations na Director Spy kama manager wa kundi hilo. Pia tumeisikia genge hapa kwa undani zaidi, na niseme tu tuendelee kukutana kwenye vipindi vijavyo. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.